Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, khaliqis samawati wal ard wa ja'ili dhulumati wan nur. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad khatamil anbiya'i war rusuli ajma'in. Bashara wa andhar wa wa'ada wa aw'ad. Anqadha Allahu bihi al-bashara min ad-dalalah wa hada an-nasa ila siratin mustaqim, sirata Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ala ila Allahi tasiru al-umur. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Ni furaha kubwa sana kukutana na ndugu zetu kupitia kwa himma na juhudi za baadhi ya ndugu zetu pia wa Jilu Salam, Generation of Peace. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awazidishe himma, Mwenyezi Mungu awape ikhlasi kufanya jambo kama hili la kukusanya baadhi ya barobaro au shabab ili kuwapa mawili matatu au machache katika mambo ya dini yao. Bila shaka watu wote, Waislamu wote wakubaliana kuwa walengwa katika asri kama hizi ni barobaro. Hakuna tena atakao wazee, wala hakuna program zinapangwa kuwashawishi wazee. Hata ukisikia labda ukaambiwa kwamba kuna vipindi vya wazee, huwa sisi wazee, ni mzee tu amekifanya kile kipindi ni chake, lakini mlengwa si mzee. Khalas, wewe mzee tena yako huwa yamekwisha. Mlengwa ni yule ambaye kwamba yuwainukia. Vipi tutampatiliza asiinukie makuzi mema? Na ndio kaona katika Uislamu hakupewa bishara mzee kama kupewa bishara barobaro. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema shabun nashaa fi ibadatillah au fi taatillah, barobaro chipukizi, generation ambao kwamba itakulia katika taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwa nini akapewa bishara? Kwa sababu vishawishi vyote vamlenga yeye, vishawishi vyote vamlenga yeye. Barobaro ndio waliomnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na barobaro ndio waliotumwa kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ujue barobaro hutumika katika kila nyanja, na asomfikiria barobaro huyo hajaufikiria kuupelekesha Uislamu. Asema barobaro atatusumbua bwana, tuachane nao. Barobaro ni muhimu sana katika Uislamu. Barobaro ana dori kubwa sana ambalo kwamba limewekwa mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi, ightanim khamsan qabla khamsin, akasema shababaka qabla haramika, wakati ukiwa jaldi, sio jaldi ya Kihindi, jaldi Kiarabu, yani rajulan jaldan, mtu ambaye kwamba bado ana afia, yani barobaro. Kawaida barobaro huwa ana afia, wewe onekane ukimuona barobaro ameparalyze utasikia kila mmoja usikitika, si kama akiparalyze mzee, au sio? Kwani wote hawana roho? Lakini la, huyu haraka kwake yeye atakikana zaidi kuliko yule kijana. Sasa ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema moja katika kitu ambacho kwamba mwanadamu atakiwa akitie katika programu yake ni umri, wakati akiwa katika kuinukia, wakati wa barobaro, patiliza kabla hujawa mtu mzima ukawa sasa watamani, watamanna ala Allahi al-amaniya. Sasa watamani, someni bwana, nendeni bwana, Musikae nyuma, musighurike, musibabaishwe, musidanganywe. Mimi nilikuwa barobaro bwana, nikafuata mambo hayo, sasa najuta. Kwa hiyo barobaro ni chombo ambacho kwamba kimekuwa target haswa kwa ulimwengu wetu wa sasa. Vishawishi vimekuwa vingi sana. Kwa hiyo ni kumshukuru sisi Mwenyezi Mungu tunapopata ndugu zetu wakawa wao hamu yao wakati ile opportunity ikitokea ya kuweza kukaa na sisi kuelimishana mawili na machache na matatu, wakawa watatukusanya. Hii ni himdi sana na ni kupongezwa sana hawa. Na ningependa kuwapa wasia kuwa msighurike kuona kwamba mbona sisi ni kidogo. Uislamu hauangalii wingi. Uislamu huangalia, sijui munasema kamia na kaifia, quantity na quality. Ha? Sasa kaifia ndo tutasema nini? Quality. Quality ndo kitu muhimu. Wewe mmoja wewe ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika wakati wa ghazwat Khaybar, vita vya Khaybar. Vita vya Khaybar ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituma jeshi kwenda kupambana na Mayahudi. Mayahudi ndio watu waliokuwa na matatizo sana haswa na Uislamu. Hakuna watu ambao kwamba wana matatizo haswa na kila ambaye kwamba ana imani. Barobaro wewe ambao kwamba wahudhuria kwenye Jili Salam, ujue hivi sasa ndio utakuwa mlengwa, sababu ule aliokoleta house khalas uko kwao, ule alioko sijui sehemu gani sasa hivi angalia mipira uko kwao, ule sijui aliko wapi kwenye PlayStation khalas uko kwenye kituo, nani amtakaye? Lakini wewe ulioko utakaye kushikamana na Jilu Salam, ujue wewe ndio mlengwa. Watakulenga kwa moja katika njia nyingi. Wewe bwana, skuli zimefungwa, badala ya kurelax, badala ya kupumzika, badala ya kuenjoy, badala ya kwenda kutembea, wewe masomo tu siku zote siku zote siku zote. Lakini kuna matembezi baada ya maisha haya makubwa sana. Usipofanya haya hutotembea huko. Ikiwa leo waonelea kufungua skuli kwa siku tatu, atakwenda kutembea bara na wapi, ujue kuna kutembea peponi. Na peponi hakwenda kutembea kwamba atembea hapa kwenda kuzunguka ulimwenguni na huko atatembea afanyao kama haya. Kuyafanya haya ndio kujikatia tikiti ya nini? Ya kwenda kutembea huko. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa matembezi mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mayahudi ni watu wakorofi, Mayahudi ni watu wabaya, Mayahudi ni watu wamemsumbua sana. Ilipoazimia sasa kwenda kuwapiga vita Khaybar, Khaybar ndio ilikuwa ngome yao kubwa. Alitangaza kwa masahaba kwamba ghadan sautiyanna raya, nitatoa bendera, nitapeana bendera kumpa mtu ana sifa mbili. Huyu mtu yeye ampenda Mungu na mtume, yuhibbu llaha wa rasulah. Huyu mtu ambaye nitampa bendera, huyu mtu ampenda Mwenyezi Mungu na mtume, ili kila mmoja analo. Kila Muislamu sawa awe ni madai sawa ni hakika, lakini ni nadira kupata Muislamu aseme mimi simpendi Mungu wala simpendi mtume. Na we dalili hivi sasa kuna watu waangalia mipira labda au teza PlayStation, wamesikia adhani ya Isha hawakwenda kuswali, lakini ingia pale utukane Mungu na mtume, angalie kile kinyamnyamu utakachopewa. Pengine ukiingia msikitini utasikitikiwa, lakini umeingia pale kwa watu ambao wao hawakwenda kuswali, lakini ile ghaira ya mahaba ya Mwenyezi Mungu na mtume haiwawati kufanya kukubali kutukaniwa Mola wao, kukubali kutukaniwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Lakini kubwa zaidi ni hili la pili alilozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sauti iko sawa? Mmesahau speaker. Iko sawa? Haina haja hii. Hili la pili ndo lilikuwa muhimu. La kwanza tumejua kwamba huyu mtu Yeye ampenda Mwenyezi Mungu na ampenda Mtume. Wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Yeye kwanza alikuwa yuhibbu Allaha wa rasulahu, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Mungu ampenda na mtume pia ampenda huyu mtu. Oho, hapa sasa kukawa kila mmoja sasa atakawe ni yeye. Alama hii ni mtume aielezea kwamba mtu apendwa na Mungu na mtume. Nani atakataa hapo? Hapo ndipo kupiganiwa, hapo ndipo pale aliposema Mungu, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Sio kuwa wewe wapendwa na kiongozi wa kodi, sijui wa Jubilee, sijui wa NASA, sijui Shika, sijui la. Hapa ndipo kupendwa. Wallahi ukipendwa na hawa wawili, uwe wewe yuhibbakallah, yuhibbakallah, hulali wewe usiku kwa raha, ile raha. Leo kuna watu ambao pengine watakuwa wadai wameshinda, hawatolala kwa furaha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Oho, huyu ndo astahiki asilale, huyu ndo astahiki afanye sherehe, huyu astahiki atembee. Khalas, zuhziha 'anin nar, kwa mbali na moto. La pili, wa udkhila aljanna, ya salam, akatiwa peponi, faqad faz, huyo ndo amefaulu. Na wewe ukajua kwamba yuhibbaka Allah, Mungu akupenda kweli, utalala wewe kwa furaha. Lakini suala liko hapa, mi naona kuna umuhimu nipendwe na Mungu. Pengine hakuna mtu aweza kukaa siku moja akajiuliza, kweli mimi Mungu anipenda? Pengine mpaka apatapo mtihani kwa kujipumbaza, idha ahabba Allahu abdan, yani wewe huna alama nyingine kwa Mungu akupenda ile ikija mitihani. Umeshikwa na homa ati ndio Mungu akupenda. Pia makafiri nao pishikwa nao. Je, homa sio kwa homa hiyo ni adhabu, si mapenzi. Isiyokuwa homa hiyo ni adhabu, si mapenzi. Si kila balaa ikia huwa ni mapenzi, balaa nyingine huwa ni adhabu. Lakini wewe huna alama nyingine. Ni bwana Mungu, alhamdulillah, Mungu anipenda. Mungu akupenda huswali jamaa wewe. Mungu akupenda husengenyi. Mungu akupenda hukati zao. Mungu akupenda huli riba. Mungu akupenda huli mali ya mayatima. Mungu akupenda hutukani watu. Mungu akupenda husengenyi. Ikiwa yote huyafanyi haya, kweli Mungu akupenda. Lakini wewe riba hula wewe, kusengenya ni wewe, kugombana na kuteta ni wewe, kutongamanisha watu, yani kugombanisha watu huyu na huyu ni wewe, kutoswali, kutojali swala ni wewe, kuvundia watu vyeo vyake vyeo vyao ni wewe. Kisha ukipata mtihani ya Mungu anipenda, Mungu akupenda. La tadai fasidqu lu alama, sidai. Mahaba ya kweli yana alama, mapenzi ya kweli yana alama. Ma alamatu hubbullah lak, ni ipi alama ya kuwa Mungu wewe akupenda? Kuna alama yoyote? Wewe una ghera na dini yake? Una ghera na sunna za mtume wake? Pengine hata mswaki wewe huna ghera nao, pengine hata kula hujui kupiga bismillah, pengine hata dua ya kulala huijui, kisha wewe sema Mungu akupenda. Umekuwa kama mfano wa ule mwenye hasad, mwenye chuki. Mtu akiwa na chuki na mtu, yule mtu akiwa akipatikana na balaa, yeye husema kibati cha Mungu hicho, sasa na Mungu we. Na ule ampendaye hata kama haswali, akipata mitihani unasema nini? Miskini. Mwenyezi Mungu amempa mitihani. Ampendaye hata kama haswali, akipatikana na jambo ni mtihani. Na asompenda hata kama huswali, akipatikana na jambo atasema nini? Nini? Ha?
Adhabu tazana Mungu we. He, Mungu bwana kibati chake hakina mlio, amempa kichapo cha kisawasawa. Yaani wewe mikiasi iko mikononi mwako. Huyu wampenda ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huyu humpendi ni nini? Ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. La, haitakiwi namna hiyo. Kweli, idha habba Allahu qauman ibtalahu, Mungu akiwapenda watu. Wajua hapa watu fasiri tofauti. Haikuambiwa idha ibtala Allahu qauman ahabbahum. Idha ahabba Allahu qauman, kuna tofauti. Mungu akukupenda, akikupenda hukuonda, lakini sima hakuna na Mungu akikuonda akupenda. Si kila aloondwa apendwa, la. Basi itakuwa yani itakuwa hatari sasa. Afanya maasi akipata kichapo kidogo ni alama Mungu ampenda? La, la. Ule apendwaye na Mungu, mwenye alama za kupendwa na Mwenyezi Mungu, akipata mitihani huwa ndio Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihakikisha lile alilonena Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum. Mwenyezi Mungu akimpenda kaumu yoyote, akimpenda mtu yoyote, humpa mtihani, humuonda katika yale mapenzi yake. Na waambiwa siku zote hakuna mapenzi tamu kama mapenzi yatakaokuja na testing, wamtesti ule utakaye kumpenda. Nyinyi bado hamuyawa mapenzi, hatuna haja ya kuingia hapo. Mtakapokuwa tayari tutakuya kuambiwa, tutakuya kuwaelezea hutestiana vipi wapendanao. Manake mapenzi bila testi urongo, sisikie. Shati umtesti mwendani wako umwiwe ni kweli. Huwezi kuiua udi kama hunukia, shati utie nini motoni, au sio? Na kila moto ukiwa mwingi ule udi ukichomeka ndo uzidi kufanya nini? Kufuka. Sasa wewe kwa bahari shwari huwezi kukiua chombo chako kiko imara au hakiko imara, au sio? Gari yako kitakuyua sawa sawa, itie kwenye mabarabara ambayo kwamba mbovu mbovu namna hii, ndio utaijua kwamba hii iko sawa au haiko sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatangazia masahaba akawaambia, mimi kesho kuna bendera nitaitoa kumpa mtu, huyo mtu yeye ampenda Mungu na huyo mtu ampenda Mtume. Hai, masahaba wote wakaona sote twampenda Mungu na Mtume, yoyote hapa atapewa. Lakini alipolizungumza la pili sasa kusema na Mungu na Mtume wampenda huyo mtu, sasa kila mmoja hapa, mpaka Sayyidina Umar akasema haijatokea mimi kutamani imara kuwa kiongozi. Watu walikiogopa kiongozi, yo watu miini huko, kila mmoja apigania uongozi. Sikia, asema haijatokea mimi kutamani niwe kiongozi kama siku hiyo, nikawa saa zote ipitisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili nitaguliwe mimi. Leo subhanallah, watu wamekuwa hupigania wakatoana pesa, tena kupigania angalau kama ilikuwa kupigania uongozi, kuongoza dini. Dini hakuna ipigania kuiongoza. Watu watamani kwenda kupata wenye kuongoza wako wapi? Alhamdulillah, wewe ukipata mtu leo akakwambia ndoni kuongoze, shukuru. Shukuruni watu wa Jilu Salam hawa. Huombea sana sisi Mungu, Mwenyezi Mungu awape himma, awape istiqama, awape ikhlasi, yakhudhu biaidihim insha Allah taala. Na hii nasha iloanda insha Allah taala, Mwenyezi Mungu aibarikie. Haba idha baraka almaula tulagi hubub, tembe moya Mwenyezi Mungu akibariki huzaa tembe ngapi? 100. Umefahamu? Wewe utatia hindi tembe moya likiota litamea, tatoa kisuke. Unajua kisuke? Ni huku yote mahindi, litiwalo ni mahindi na litokalo mahindi. Litiwalo ndo hindi, litokalo hankula kisuke. Sasa nyinyi hutia mahindi likatoka na mahindi. Sasa huyu ni hindi lipi? Ha? Nahunga mwa mahindi na wanaokula mahindi. Sayyidina Umar akawa huipitisha pitisha. Kwa nini ajipitishe? Ishara kubwa ya kuwa wewe wapendwa na nani? Na Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao leo hakuna hichi cheo, hakuna kipiganiao. Mwambia bwana, wewe tutakutaua wewe ni kiongozi wa kupendwa na Mungu na Mtume, Nani atakao kiongozi? Pengine nakumbuka hata kiswa kimoya, safari moja watu walikiswali msikitini. Sawa? Watu walikuwa kufanya nini? Wataka kuswali. Kuna mzee, kuna jamaa alikuwa na amevua fulana majasho humtoka na utushishie panga. Akamwona mzee mmoja akamshika. Wow! Akamtukua. Wale watu wakawa wameshangaa. Ah, huyu jamaa tena, huyu jamaa chizi huyu nani, jamaa mwenyewe si Muislamu. Jamaa mwenyewe si Muislamu. Ah, ule jamaa si kaenda kumuua ule mzee, akaenda huko, mara amerudi na lile panga lote damu. Watu walikuwa wameshaswali pale. Akaja, nani Muislamu hapa? Nani Muislamu zaidi hapa? Watu wote kila mmoja msikitini, kila mmoja ameinamisha kichwa chini. Ah, nani Muislamu zaidi hapa? Amevua fulana na panga na majasho mtoka na panga hutona damu yote. Hebu wewe utafasiri fasiri gani? Kwamba ule mzee alomtukua ameshafanya nini? Ameshamchinja. Nauliza hapa, hakuna ambaye kujibu. Jamaa akasema huyu imamu. Imamu akasema mimi hata si imamu, mmeingia tu leo hapa. Kuswalisha kwenyewe sijui. Unaona? Mimi ndo mwanzo kuingia msikitini, hawa ndo wameniingiza, hata sijui huko kuswalisha kumeswihi au kuswihi. Mbona bwana, sikizeni bwana. Mimi sitaki kufanya lolote. Nilikuwa nina mbuzi nitaka kuchinjiwa, yule amechinja lakini anasema hajui kutuna, nitaka mtu akanitunie. Lakini kumbe mashazirika. Kila mmoja huogopa kusema nani yeye ni nani. Hali yani tumefikia hadi na usicheke haya. Leo kuna watoto ukipita wewe barabara ukaambia mashallah, kijana ule ampenda Mungu na mtume sana bwana. Wewe tuheshimiane bwana. Au umevaa kanzu kama vipi? Enda tablighi. Ah, wewe bwana vipi wewe bwana, mimi sendi tablighi. Nenda zangu kuangalia boli tena mimi bwana si mtu wa tablighi bwana. Tafadhali samahani bwana, tuheshimiane vizuri. La haula. Kwani wewe umetukanwa umesifiwa? Unaona? Watu walikipigania mambo haya. Leo mambo haya ndio watu zamani walikiyakimbilia. Umemsikia wewe Sayyidina Umar asema kila mmoja alikijipitisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema Mtume ataniita mimi, Mtume ataniita mimi. Sema usiku mzima watu jipitisha pitisha, nitaitwa mimi, nitaitwa mimi, nitaitwa mimi, nitaitwa mimi. Ah. Hai. Asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam aulize, aina Ali? Sayyidina Ali uko wapi? Sayyidina Ali uko wapi? Ambia Rasulullah, inna bihi ramad. Ana mato ya kualika. Unajua mato ya kualika? Kizungu itwa hiyo mato ya kualika. Mato yale, kuna yale macho kutoka matongo wa mekundu uoni mpaka uvae sunglasses. Muhitaji hapa Mombasa? Ugonjwa wa macho haya. Mmeipenda hiyo. Ugonjwa wa mato. Kwa hiyo madendre utahitaji ugonjwa wa magua. Ana yale mato ya kualika. Sasa yale mato ya kualika huwa huwezi hayapambani na jua. Ndo pale wenyewe mwenye burdai akasemaje, wakad tunkiru al-ainu law shamsi min ramadin, jito laweza kukanusha mwangaza kwa ajili yale mato yake ni mabovu. Kasema ah, mbona ile jua leo liko hivi? Jua liko sawa sawa. Tatizo halikuwa kwenye jua, tatizo liko kwenye nini? Macho yako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, salamu rahmatullah, niitieni. Ha, ana mato ya kualika haoni, hawezi kufungua. Akamwambia la, niitieni hivyo hivyo, mleteni hapa, karibu hapa. Salamu, alhamdulillah. Akamwambia mweteni hapa. Akaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatafala fi ainihi, keti vizuri na wewe ungie kwenye live.
Akamtufia kwenye mato yake, fakana kaannama bihi shay'un, akawa kama hana chochote. Na hii ndio ilikuwa sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengi wagonjwa walikuya kwake yeye, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea. Bal hii sahali fi ghazwa min alghazawati, sahaba alikuja na jito, ya Rasulullah, jamaa amenitoa jito. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia lipe, nawilniha, nipe mimi lo jito lako. Akamregesha ule sahaba, nena basi nilizeeka likawa hili kama lile jito la tena la sachi baba, laona kuna mtu yuaja huko, yani liko powerful kushinda lile ambalo kwamba halikuwahi kutolewa, kwa sababu hili lilirudishwa na mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitu kama hivi kuvihisabu vingi sana. Angalia wewe, usistaajabu kwa kitu kuregeshwa na jito, kuregeshwa na mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa nana Aisha, mke wake Aisha alimpa kishali. Unajua kishali? Hakuna mwenye kishali hapa? Kishali kile. Unajua kishali ha? Kile wale mashekhe kina Mukhtari hakuvaa kishekhe, au Ustadh Muhammad Mahmud Mustafa upige ile kashda yake ile Watanzania ita kashda, ile kishali cha green kile, akampa zawadi. Mara wameketi Mtume swalla sallam na nana Aisha, akasikia maskini mgonga mlango, tung tung tung, naam, naomba sadaka. Hawana chochote. Mtume swalla sallam akamwambia, basi umpe hiyo kashda yako, umpe hicho kishali nilokupa. Ah, ya Rasulullah, kishali umenipa mimi zawadi, mimi nimpe yeye? Akamwambia naam, amekuja kukuomba. Fa amma saila fala tanhar, yani usimregeshe tena. Tahadhari, tahadhari, haswa ikiwa ni asubuhi mapema. Sangine malaika ule ametumiwa, chochote ule nacho tia mkono. Kwanza fikiria kwamba ule alomtuma kwako nani? Ha? Alomtuma nani? Aweza kuja kwako bila kwa Mungu hataki? Kwa hiyo hakikisha angalau ukiwa huwezi kumpa kile kitu, nga mpe lile neno, mpe lile neno, nga mwambie neno zuri. Inshallah Mwenyezi Mungu akutubarikie sote wawili, inshallah Mwenyezi Mungu anipe na akupe na wewe, lakini maadamu unacho mpe, angalia chochote pale umpe. Na katika mambo ambayo kwamba hukosea, mimi hupenda sana kulisema neno kama hili. Utakuta mtu ataangalia mfukoni zile noti, angalia pekue pekua, 50 wapi, kisha mwambie inshallah niombea na mambo makubwa Mwenyezi Mungu anifanyie. Yani yeye hata 50 kwa mambo makubwa, badala kutoa ile 1000 anene mambo makubwa 50. Wewe utaka mambo makubwa, toa senti kubwa, au sio? Wewe utaka mambo makubwa, noti ya 50. La, toa noti ya 1000 na mambo yawe ya 1000.
Bila kuangalia huijua msimu.
Ah, kuna watu hata ikiwa humu hupekua hivi akaishikashika hivi na akajua ndio, akitoa asikosee tena mwenye haya iliyoko ni hiyo. Mwambia hakuna nyingine. Ah, kuna 50, kuna 100, kuna 200, kuna 500, kuna 1000, lakini akaitukua ile hodari, akizishika huyo hii nyembamba akaiwa. Kuna watu baba ni hodari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nana Aisha, mpe hicho kishali. Akampa ule maskini. Ule maskini alipopewa kishali akatoka nacho sokoni, akanena man yashtari ridaa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nani atanunua kishali cha nani? Cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna jamani kipofu amefuatana na mtumwa wake, akamwambia ule mtumwa, hey, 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 fanya haraka uende ukakinunue hicho kishali, ukisha kununulia wewe ni huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zawadi zako wewe ukinunulia kishali cha mtume tu ukaniletea hapa, zawadi zako mmekuwa huru wewe lillahi ta'ala. Ule mtumwa ayua sasa hapa hini ndio Fursa dhahabia, good opportunity, nimekuwa huru kwenda kumnunulia, senti ziko. Siku akanunulia kwa senti zako, shika senti, lakini fanya bidii kivyo vyote ukipate kile kishali. Si ndio? Kishali, angalia, ajua ni kishali cha nani. Ule mtumwa akaenda akakinunua akamletea huyu. Maskini ashapata nini? Pesa. Ule mtumwa, ule mtongo akakitukua kile kishali akaifinika, akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, na kuomba kwa hichi kishali cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila unirudishie mato yangu. Ule bwana akifungua huona. Alikuwa na yakini yeye, akarudi mato yake. Akachukua kile kishali akaenda kampekea zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, mimi nilikuwa shida hichi kishali nipate mato, mato mmeshapata, hichi kishali ni zawadi yako. Akamwambia, ya Aisha, umeona mambo ya Mungu? Kishali hichi hichi kimemkwasia maskini akapata chakula. Kishali hichi hichi kimemfanya mtumwa akawa nani? Kishali hichi hichi kimemfanya tongo akafanya nini? Na mwisho wa kuisha. Umeona? Changine mtu hufanya waman yabkhal fa inna ma yabkhalu. Wewe kitu weza kwa kitoa chikarudi kwako na pengine mara mbili yake. Kikarudi na thawabu ukazipata vile vile. Kishali alikitoa chikamfanya maskini apate chakula, kikamfanya mtumwa awe huru, kikamfanya kipofu afanye nini? Aone. Pengine wewe kwa ubakhili na wewe usikitumie kamwe kile kitu. Wangapi hufa na manguo tele, na mtu akaja maskini, bana mpana mimi kanzu. Mambo akakwambia mpa kofia hiyo azito ustadhi uloivaa. Samahani, mmenunua yuzi. Kofia sikumstiri mtu. Uovu kofia sikumstiri mtu. Lakini akaya akakwambia ustadhi mpana mimi kanzu, mpe. Lakini akwambia ustadhi mpana mimi kofia, mimi sina kofia. Tembea yao kama wengine watembea bila kofia. Yaani wewe kuona takupa kibandiko. Baraka hapa ni watu ukosea. Mtu atakuya ustadhi, mimi nitaka baraka na mimi kofia yako. Wewe kashoneshe moya nzuri, naambia hii mpia, nipa hiyo yako uloivaa mpate baraka, au sio? Takupa kila saa. Lakini ustadhi nitaka juba lako baraka. Kisha mimi nitakuwa tatembea bila majuba. Wewe kashoneshe langu pia, unietee, unaambia ustadhi hili juba pia, nipa hilo lako baraka, au sio? Hiyo ndo baraka nzuri. Ustadhi nipa hiyo simu yako baraka, nietee mpia. Hii ni S6, wewe nietea S8. Naambia baraka. Aiwa, hapo ndo baraka utaipata uzuri. Lakini sasa mimi nikikupa wewe nikisha mimi nitabaki na laini. Sasa wewe baraka umeniletea balaa tena kwangu. Kwa hiyo fa amma saila fala tanhar, usimfukuze, jitahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtufia mate Sayyidina Ali, kisha akamtuma kwenda Khaibar. Akamwambia, ya Ali, shika hii bendera, nenda usizunguke nyuma, nenda usizunguke nyuma, nenda mpaka Khaibar. Lakini akamwambia maneno haya, ya Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Enda kwa Mayahudi. Wataka kama enda kwa Mayahudi sikukutuma kwenda kuua ua. Mimi nataka nimekutuma ufanye nini? Uongoze. Mayahudi, Mayahudi waongoze. Ajabu yao ukipambana wewe, ukipambana na watu wataka saga saga. Sijui dini hiyo umeitoa wapi? Huyu ametumwa kwa Mayahudi. Mayahudi wale walikuwa wamemkoma mtume hapa. Mayahudi kama wale Mwenyezi Mungu amenasi katika Qur'ani kwamba wao ni ashadda nasi adawatan lilladhina amanu. Kuna shaka? Kuna shaka kwamba Mayahudi ndio ashaddu nasi adawa? Lakini mtume amwambia la yahdi Allahu bika. Hakutuma kwenda kwa Makureishi, ametuma kwenda kwa Mayahudi. Wakati akiambiwa hadithi kama hii ni kwamba yuenda kwa Mayahudi. Wewe ukawa mtu mmoja tu utafanya bidii aingie katika Uislamu. Yeo Jerusalem ikiwa itaweza kukusanya watu 6, 7, barobaro 8 au 5 au wawili, wamefanya kazi kubwa sana sana sana. Hii kiswa chote hichi nataka kuonesha kwamba msione kwamba sisi tuko kidogo. Mtume alimtuma Sayyidina Ali Khaibar, ni mji mzima, akamwambia wewe fanya bidii upate mtu. Kwa hiyo sisi Mombasa ikiwa tutapata mtu mmoja tu, alhamdulillah.
Alhamdulillah, muhimu ni Mungu atilie taufiki, muhimu Mwenyezi Mungu atilie kabuli, lakini si muhimu kwamba umeanza utanonoka baadaye. Natija itakao kupatikana baadaye, watu wengi wamekusanyikana baadaye, lakini upate mmoya, huyo mmoya akitoka atoke na yambo alizingatie, yambo alifikirie. Alhamdulillah, neema kubwa. Mwaka wa 10, na ndio kwa mada yetu tumeandika, wa kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipata tabu kwa hii miaka 10 yote, kuanzia mwaka wa kwanza mpaka, yani kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam aje aseme yeye ni mtume, ilikuwa tayari balaa. Na hii ndio kawaida, ma min nabiyin illa udi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mtume ila alipigwa vita, na wewe huji na mambo ya mitumi ila utapigwa vita. La msingi si wewe urudishe vita kwa kupiga vita. Hey, hao kazi yao kupiga vita mitume. Ah, wewe kazi yao kupiga vita mitume, lakini wewe usiwapige vita wao. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, si Mayahudi walimpiga vita, lakini alimwambia Sayyidina Ali kafanya nini? Kawaongoza. Na si uelezea hadithi siku zote, Mtume alipita janaiza ya Kiyahudi akalia, si ndio? Kisha alipoulizwa, ya Rasulullah, innaha janaza yahudia, asema nafsun falatat au aflatatni, nafsi imenichopoka. He, shukuru we kama mimi na wewe sihaba teza na mimi ule na mwingine naye asimame angalie kama simpeleki sasa hivi. Yuasikitika kuwa amemkosa mtu kumtia peponi. Na hii ndio kazi ya mitume siku zote. Tofauti ya mitume na mashetani kwamba shetani kazi yake siku zote yeye ni kukutoa peponi akutie motoni. Mitume kazi yao siku zote wao kutaka kuhakikisha wewe huendi motoni, wendao peponi. Ukimwona mtu mtamania mtu moto, huyo hafanyi kazi ya mitume. Hii tu kwa kaida. Ukimwona mtu hamtamanii mtu pepo, humtamania mtu moto, utakwenda motoni wewe, basi huyo kazi ya shetani. Sababu shetani ndio hubashiria watu nini? Moto. Lakini mitume hubashiria watu pepo na hukhofisha watu na moto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa vita sana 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 sana. Na wewe ukiwa na msimamo wa kutaka kutetea mambo ya mtume, wewe utapigwa vita. Ikiwa sina watu wote angalau nyumbani. Na usishangae, sababu mtume alipigwa vita Maka na watu wa kwao. Na mara nyingine usitafute sababu, usitafute sababu. Saa nyingine mtu kupiga vita kama alivyosema Mwenyezi Mungu, hasadan min indi anfusihim, basi tu. Kwa nini? Basi tu. Abu Sufyan alipokwenda kwa Herakli, Herakli alisikia habari ya Muhammad, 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 Muhammad. Herakli akataka kujua huu Muhammad ni mtu aina gani? Mbona umekuwa watu wote ufanya nini? Humzungumza? Najua hakuna kitu kama advertise. Advertise ni kitu muhimu sana. Na wewe leo watu waona watu mabango, picha, wewe pita ile marikiti, hata huyu imepakwa rangi gani kwa makaratasi ya wapiga kura. Hey, yani wewe ukitaka nyumba yako ifunikwe na karatasi za kura waweza yote ikafunikwa, kama haina rangi, rangi yake itakuwa karatasi za wapiga kura. Nini ni advertise. Wewe leo angalia, huwezi kuweka bao pale hivi, ili jili salama wakitaka kuliangika tu pale lazima walipe, si ndio? Unaona pesa. Leo watu tukataza sisi kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hey, jamanini, hawa kweli wana imani sawa sawa? Wewe ukitaka kutangaza kitu chochote leo ulipe. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kama alituambia atakaye kumtangaza mtume mwanzo lazima afanye nini? Utoe sadaka shilingi 10,000. Ingekuwa kazi. Lakini alhamdulillah, neema bure umtangaze yeye. Sasa Herakli habari zimemfikia kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hau nani Muhammad? Aambiwa bwana, kuna soko, si ni soko sasa, msimu wa soko huku kwetu, kuna watu kutoka Maka wamekuya, nitafutieni hao watu. Wakatafutiwa, wakaitwa mpaka kwa Herakli.
Walipoitwa kwa Herakli, akauliza Herakli, je, katika nyinyi kuna anayemjua Muhammad? Jamaa akamwambia huyu Abu Sufyan, jamaa yake haswa. Abu Sufyan ni jamaa yake. Na huyo Abu Sufyan yeye na mtumi pamba hampendi, manake sasa mtihani sasa. Alopatikana ni Abu Sufiani. Abu Sufiani sasa ayaeleze kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu gani. Sasa Waarabu walikuwa wana kitu kimoya kizuri sana, walikuwa wana kitu lazima unene ukweli, japokuwa ni utungu, lazima unene kweli. Herakli akamuuliza sasa, haya, hebu nielezeni huyu Muhammad, nyinyi ni mtu gani huyu? Kaambia ni mtu amekuja na dini ambayo kwamba dini yenyewe sisi hatuijui wala wazee wetu. Basi okay. Haya, huamrisha mambo gani? Mwambia yeye hutuamrisha sisi silatur rahim, hutuamrisha tusiseme urongo, hutuamrisha tusizini, hutuamrisha tusikate zao, hutuamrisha tuunge zao, hutuamrisha alla yakula dhaifu min alqawiyu minna aldhaifa, yani mnyonge mwenye nguvu asimsonge mnyonge, au sio? Maanake sio Kiswahili kwambia mnyonge msonge, hakuna. Yeye utuambia usisonge, usimsonge mnyonge. Akawamuuliza Herakli, nyinyi mwamwamini katika habari zenu za duniani wanena urongo huyo? Akanena la, kwetu sisi mwaminifu, bali sisi kwetu twamuita Al-Amin. Sisi nickname yake twamuita nani? Akamuuliza, ikiwa kwenu nyinyi ni Al-Amin, je, kweli ataweza kumzulia aliyoko mbinguni ete habari zilokuwa mbaya? Akamwambia la. Akamwambia basi fabima tukadhibunahu, kwa kiswa kirefu ha?
حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم.
Sasa kwa nini nyinyi mwamkanusha ikiwa nyinyi mwakubali huyu kwenu nyinyi mwamuita nani? Al-Amin. Mbona asema kunna nahnu wa Banu Muttalib farasai rihan, sisi chama chetu cha ODM na sijui na chama gani Jubilee zilikuwa ngoma draw, au sio? Wakisimamisha mbunge na sisi simamisha mbunge, wakisimamisha seneta na sisi simamisha seneta, wakisimamisha governor na sisi governor. Ni mifano pate kuelewa. Yani wao na Banu Muttalib ilikuwa namna hiyo. Hawa wamefanya harusi wamealika watu 1000 na sisi tutafanya harusi tualike watu 1000. Hawa wamejenga jumba fulani na sisi tutajenga jumba fulani. Hawa wamefanya jambo fulani na sisi wafanyalo na sisi tutafanya, kuonesha kwamba na sisi tunao uwezo wa kufanya nini? Wa kufanya. Lakini yeo wao kwao kumepatikana mtume, fa anna lana risala, mtume na sisi tutautoa wapi? Sote tukubaliana mtume bado nani? Bado mtume bado nani? Mmoja tu, umetoka kwao. Hatuwezi kusema na huyu basi mwetu, haiwezekani. Sote tukubaliana mtume ni nani? Kwa hiyo ndiye ilobaki, wao wadai wanao na sisi tutampinga. La haula wala quwwata. Sasa kuna na sisi tutamuunga. Nyinyi mwakubali kwamba mtume imebakia mmoja, basi tutampinga. Ndio hiyo hasada min indi anfusihim. Tena min baadi ma tabayyana lahumul haqq, baada kuwa wao washakuwa wamebainika ukweli wote kwamba huyu ni mkweli, lakini akabidi aelezee sawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipingwa kwa kila aina ndia. Kwa ndia alipo yeye alipoanza kuja na utume, kuanzia alipokuwa ni siri siri mpaka alipodhihirisha, mpaka ilipokuwa aya fasda bima tumar wa a'rid anil mushrikin. Sasa toboa, hakuna mambo ya kupakana pakana mate. Sasa mwambie mtu waziwazi, bwana, kuna dini, tangaza. Sababu wakati aliposilimu Sayyidina Umar, tulielezea yuzi, Sayyidina Umar ilimshika ghera, akamwambia ya Rasulullah, kwani hii dini yetu sisi si ya kweli? Mbona tumekuwa wanyonge namna hii? Tumekuwa waogopa wewe paka mdomo ufunge, toka twende mpaka kwenye Alkaba, atakao haya asotaka potelea mbali. La, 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 Umar, bado Time haiyaya, time haijaja. Na hii ndio uhodari, sio nene mimi nitakwenda kusema potelea mbali wataniua, tukwambia umejitokomeza mwenyewe. Tumia hata kama aya imeshateremka, fasda bima tumar, lakini la, tumia hikma. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia ije, ud'u ila sabili rabbika. Kwanza utumie nini? Hikma. Pili, ulimi uje baada ya akili. Usitumie ulimi kisha ndo ukatumia akili. Ukasema afadhali kama nilitumia akili. Uliambiwa kitambo na huyo mwenye hiyo dini. Hakukwambia lingania kwa ulimi, alikwambia lingania kwa hikma. Pili ndo ulinganie ulimi. Yaani ule ulimi pima lile utakalokulinena hapa litaleta natija gani? Leo uende wewe kama leo uende vituoni, jamaa haramu mambo hayo, utakula ngumi bure. Utakula ngumi haramu. Munkar kama unu, nyi Waislamu gani? Pigwa makonda, pigwa mapanga watu. Unaona vijana mapanga, watu hawajali haswa kwa mambo kama haya. Jali kufanya lolote. La. Wewe angalia ni ndia gani umwezao bwana, wewe usiwe na haja kwenda kule kuna munkar, kule kuna hata kwenda kutetea haki, kutetea haki, haki tetea wewe kwa kuepuka mahala pa batil. Mpaka ilipokuja hii aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza sasa kulingania watu tofauti tofauti. Watu wamepata tabu jamanini. Alhamdulillah, leo sisi twakaa hapa juu ya sofa, angalia hii sofa seti. Angalia Abu Dharr alipokuja kusilimu. Abu Dharr alipokuja kusilimu, Abu Dharr atoka sehemu za Ghifar. Ameingia Maka, mimi nitamfikiaje Muhammad? Maana ilikuwa Maka we kuuliza Muhammad ni kama kwenda kwenye mia ambayo kwamba wanachama wote ni chama fulani, wewe ulizie chama kingine, si utafuta kifo? Manake ukiulikana wewe wamtaka Muhammad na wewe ni mgeni, khalas, hatari. Sasa huyu Abu Dharr nitamuuliza nani? Kila pitao, huyu jambazi mkubwa huyu. Huyu ukimwambia atanitinda hapa hapa. Huyu ukimuuliza kuhusu Muhammad atanimaliza. Huyu mpaka akapita Sayyidina Ali akanena, huyu kijana kama mimi tamwambia moya mawili, umenikubalia? Haya, hakunikubalia ngaa ngumi, mwamuweza. Na wewe fanya namna hiyo siku zote. Ukitaka kumwambia mtu kitu, kumuuliza mtu kitu, ukiona jambo la siri, angalia mtu kama wewe, maneno gani usemao? Mmesema utafanya nini? Lakini sio ndo kazenge mtu kama huyu, enda kamwambia Ustadh Mahmud huyo, kisha ukikatwa kibao nene amenionea, umetaka mwenyewe zengea kama wewe, au sio? Sio Ustadh? Sasa kama mimi nitazengea mwendani wangu ngana yuwa hapa urongo, kama nkushikana mareka tutatiana mareka vizuri, mimi na yeye sawa sawa, pengine kilo mimi na yeye sawa sawa. Akamwita sala, akamwambia bwana, nataka kukuomba jambo, lakini unitukule ahadi billata wal Uzza kwamba hutonitolea siri yangu. Sayyidina Ali akakataa kuwapa kwa Lata na Uzza. Abu Dharr mwanzo akasema huyu ndiye manake, kiwa hakuapa kwa Lata na Uzza si haba, nishaokoka mimi, namtaka Muhammad. Akamwambia kama wamtaka Muhammad usionekane na mimi, maanake mimi ndio chambo haswa cha Muhammad, ukionekana na mimi. Sasa akamwambia angalia, mimi nitakuwa nenda kwa mimi nenda, wewe nifuata kwa mbali, akitokea mtu ifanya kama atakukojoa, ishughulishe shughulishe, yani umefahamu? Umepotelewa na kitu mpaka ukiniona mimi mahala nimeingia na wewe ingia hapo. Basi kamfuata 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 mpaka Sayyidina Ali akaingia Darul Arqam bin al-Arqam, na Abu Dharr naye akaingia pambana na Mtume swalla sallam, akafurahi, akalia kwenye magoti yake, akambusu kila mahala, furaha. Si, vipi asiwe na furaha pambana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wallahi hakuna kitu tamu kama kuonana na Mtume. Jamani, ni Mtume mtamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asitukoseshe kumuona hapa na kesho akhira. Wallahi alomuona Mtume haoni kitu kingine kizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu asitukoseshe. Abu Dharr akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile furaha, ya Rasulullah, mimi nenda kwenye Alkaba kunena mimi nimesilimu.
Haula wala quwwata illa billah. Wewe Abu Dharr, watu wa Maka hawaneni kama wao wamekuwa Waislamu, wewe ndio uenda kutangaza kwenye Alkaba. Unajua kwenye Alkaba kuna mahala yaitwa Nadi, yani kama klabu pale pale kwenye Alkaba kuna klabu, watu hukutana wakaambiana, na ukiwa na tangazo lolote wewe wapanda ukasema ya maashara Quraish, ndio tononoka yao. Basi Abu Dharr Mtume mkwisha naye akamwambia Rasulullah, sikiza, mimi nimekwambia nitakwenda kuna liwalo aliwe. Akatoka mpaka kwenye Alkaba, ya maashara Quraish. Watu nani mgeni tena, sikuwa na adabu kuku mgeni huyu. Haya, kunani? Mimi nimemfuata Muhammad. Abu Jahli alimkata kofi mpaka chini, akapotewa na fahamu. Basi jamaa akamnyunyizia nyunyizia maji, akiinuka akapanda tena, ya maashara Quraish, mimi nimemfuata Muhammad, we husikii maneno hayo? Abu Sufyan akamwambia, hey, wamuiwa huyu atoka sehemu za Ghifar, na sisi hatuwezi kwenda kufanya biashara, lazima tupitie kwao. Kwa hiyo hakutotoka tena msafara, hakutoingia kitu hapa, hakutotoka kitu hapa Maka. We, toka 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 mui wetu. Kawa salama nitoweni, lakini mmeshawaambia mimi nimemfuata Muhammad, aridhikao na aridhike, akasirikao na akasirike. Ikawa ndio salama yake. Katoka Abu Dharr, wakateswa wenye kuteswa, wakagura wakenda Habasha safari ya kwanza, wakagura safari ya pili wakenda Habasha, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ikafika sasa mwaka wa 10, udhia ukazidi sana. Mwaka wa 10 ikawa kupatikane sasa kufungwa economy, afungiwe kieconomy sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kuuziana, wasinunue wala wasiuziwe. He, jamaa wataishi vipi? Yani waliamua kuwamaliza, kisha wakaenda wakaandika kwenye sahifa yao ile, usiku walikutana Makureshi wakaandika ibandikwa kwenye Alkaba lile tangazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatoa mto usiku hono hono, wakaula ule ubao, yakafutika maneno yote ila neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miujiza. Ikabidi waingie kwenye shibi ya Abi Talib, wakateseka kwa hakuna chakula, mpaka ikabidi amkose Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake Khadija. Ngome ilikuwa ya nguvu, ngome ilikuwa akimsaidia, ambayo yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake wakati na Aisha alipokuwa akimtest kutaka kujua kweli anipenda uko mke ampendaye zaidi yangu mimi, namna hii. Taka zingine wake wakiwa wawili wa kutest, kila mmoja atakuyua, mwambia laqad abdalaka Allahu khairan minha, Mungu amekupa chombo bora kumshinda Khadija, chombo bikra. Mtume sallallahu alaihi wasallam hili neno lilikuwa zito kwake, akana la wallah ma abdalani Allahu khairan minha, wallahi naapa Mungu hajanipa mke bora kama Khadija. Laqad a'tatni hina haramani an-nas, alinipa mimi wakati watu walikuwa kila mmoja hataki kunipa chake, yeye akanipa kila kitu mpaka Zaid. Zaid, angalia, Mtume alipewa mahari na Sayyidatuna Khadija. Mtumwa alikuwa mana na Khadija. Khadija akamwambia huyu mtumwa sasa si wangu tena, nimekupa wewe pia. He, upate mke namna hiyo, akupe mahari akupe na gari lake ha. Atakupa mahari kisha kesho kesho atakwambia mume wangu leo nikopeshe zile senti zako. Laqad awatni hina hajarani annas, alinikusanya wakati watu wamenikimbia. Wasatni, amenipumbaza mimi wakati watu walikuwa kwa kila mmoja ambaye kwamba alikiniudhi, watu akiniudhi yeye ndo akinipumbaza. Wakana Mungu akajalia mimi kwake nikawa na watoto, Mungu akajalia kwake yeye nikawa na hili na hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsifu mpaka Sayyidatuna Aisha akanena maneno yake ya ajabu, akanena Ma ghirtu li ahadin ma ghirtu li Khadija ghaira anni ma laqituha. Ma ghirtu ya kwanza ya kukanusha, ma ghirtu li Khadija, sikuwahi kufanya wivu na mwanamke yoyote kama nilikuwa na wivu na Sayyidatuna Khadija, na mimi hata sikumkuta, mimi sikuwahi hata kupambana naye, lakini wivu wangu alikuwa kwa ule alokufa mwingi zaidi kuliko kwa hawa waliokuwa hai. Nini kwamba Mtume swalla sallam sengine alikimkumbuka Khadija akitinda, akiwapa mpelekeni jamaa zake Khadija. He, jamaa zake waliokuwa hai watapewana na wao wao. Huo Khadija jamaa zake hawako, ye hako, kama walikuwa huko angewapelekea. Sasa mimi nasimama. Angalia wewe wakati katika Ghazwati Uhud, Ghazwati Badr, mume wake Zainab binti Nabii sallallahu alaihi wasallam, mume wake alipokuwa ameshikwa, Zainab alitoka Maka kuya kukomboa, kawa hana cha kutoa, akatoa lakti. Tunajua lakti ha? Ana lakti ha? Necklace yaitwa qilada. Ah, kile qilada sio cheni, qilada ile lakt, qilada ile kile qilada kile lakt ile. Na Khadija alimpa Zainab alipoolewa. Zainab ni binti yake mwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikawa huyu Zainab hana senti, lakini ana ile kile qilada akaya nacho mpaka kwa hakuya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mwa alimpa mtu amwambia, kanena hii qilada nani alokupa hii? Akamwambia ni Zainab. Akawaita maswahaba akawaambia, na yambo nataka niwaombe, naomba hii qilada ncha Khadija mumregeshe, na badali yake mimi nitachukua dhamana, siku yote nitatoa. Si amekuwa kumkomboa mumewe, lakini hii qilada irudishiwe, isigawanywe, kwa sababu ya hii qilada ni qilada ya hii lakti ni ya mke wangu Khadija. Mtume mwanzo sallallahu alaihi wasallam alilia sana alipoiona, akamregeshea akamwambia, ihifadhi hii ni usitoe. Angalia kwa kumkumbuka nani? Nana Khadija. Kwa nini amkumbuke Khadija? Khadija alikuwa na dori kubwa sana katika kuunusuru Uislamu. Na utaona sisi wanaume tuna hapa tuna wivu katika kusomesha na tarehe. Kuna mambo mengine huambiwa awwalu man aslama min arrijal. Kwa nini hatuneni tu awwalu man aslam? Nini hatutaki kukubali kwamba wanawake walisilimu kabla yetu sisi? Ndo tukaya na zigawanyo, awwalu man aslama min arrijali Abu Bakar, wa min an-nisa'i Khadija, wa min as-sibyani Ali, wa min al-mawali Zaid, wa min al-abidi Bilal. Haya yote nikukimbia kunena kwamba alosilimu mwanzo mwanamke. Haya yote hakuna lingine, ni kukimbia kwamba wa kwanza alosilimu ni nani? Wanawake walitushinda sisi katika kukubali Uislamu, na alikubali kukubali. Hakuna aliyokubali Uislamu kama namna alivyokubali na Khadija. Khadija ikawa kufa, na Aisha aelezea kisa kwamba alikimtiriri siku zote Sayyidatuna Fatima, akimwambia we babako hakupata chombo bikra kama mimi, babako hayui bikra, ni wa mimi tu. Sasa Sayyidatuna Fatima lilikimtia dhiki neno kama hili, mbona huyu yuajigamba sana, kila akiniona mimi nkumdharau mamangu na kujiona yeye. Siku hiyo akaya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mamangu Aisha mimi namuheshimu na walikuwa marika, lakini naweza kumshika koo, mambo kunitaiya mamangu mimi siyataki. Yeye siku zote mamako alikuwa si mwanamwali, mimi ndo mwanamwali. Mtume swalla sallam akamwambia, mwambie ni kweli kwamba Mtume hakuoa bikra ila wewe, lakini na hakuna aliyoipata bikra ya Mtume ila nani? Ila nani? Ila Nana Khadija. Kwa hiyo bikra ya Mtume aliyoipata ni nani? Na bikra yako Aisha na bikra yangu mimi Mtume, ipi bora? Kwa hiyo na wewe ulimpata babangu, mwambie na wewe, nenda kumwambia na wewe mpata babangu mashaza. Unaona? Kiswahili huambiwa ni matusha, sio lile tui la mwanzo, na tui ni lile la mwanzo, lile la pili huwa matusha.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kufiliwa na Khadija akafa na ammi yake Abu Talib.
Shangaa muda mdogo mwingi.
Abu Talib ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu Abu Talib, Hamza ni ammi yake, Abbas ni ammi yake, lakini Abu Talib na Abdullah walikuwa hawa ni ndugu baba na mama, na Saidina Hamza na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata bahati wakanyonya pamoja. Kwa hiyo Hamza ni ammi yake kwa kizazi, lakini na ni ndugu yake kwa kufanya nini? Kwa kunyonya. Na Saidina al-Abbas ilikuwa ni ammi yake Mtume, lakini ni mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini heshima ya Saidina al-Abbas ilikuwa siku zote akimwambia, akiulizwa, wewe na mtume mkubwa nani? Anena, mimi nimezaliwa mbele, lakini mtume ni mkubwa wangu. Ana ulitu qabla wa huwa akbaru minni, mimi nimezaliwa mbele kushinda yeye, lakini hawezi kusema mimi ni mkubwa wake, asema lakini wa huwa akbaru minni. Angalia adabu hii, mimi nimezaliwa mbele lakini yeye ni mkubwa wangu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akafa na huyo ammi yake ambaye Abu Talib, walipokuja Makureshi katika huu mwaka wa 10, wakamwambia, bwana ya Aba Talib, mwambie ibnu akhika, tumechoka kutukaniwa miungu wetu, tumechoka na kufanya tasfik ukulana, kutufanya wainga sisi, akili zetu hatuelewi, utuambia sisi eti nyinyi muabudu misanamu, huabudu majiwe, hamuna akili. Sasa sikiliza, tumeamua lolote liwalo, huyu kijana chako sisi tutammaliza. Tutafanya nini? Hakuna ndia nyingine, sasa ni kummaliza. Abu Talib akayua hawa bwana wakorofi waweza kweli kulitimiza hili. Abu Talib akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea, kwa kutarajia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa mwenye kumsikiliza, kwa sababu Mtume alikuwa na hakika kwamba Abu Talib ampenda na hawezi kumkataza jambo kwamba ni kutakuwa furahisha wale, la, atamkataza jambo ni kwamba ni hakika ni mapenzi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezewa akamwambia, sikiliza, wakwambia Makureshi, ukitaka mali tutakujalia wewe ndio tajiri mkubwa hapa Maka. Ukitaka mke tutakuozesha mke bora zaidi, ule mke wa kijana bora katika Mombasa hii ni tutakupa wewe. Ukitaka yani kitu utakacho wewe tutakufanya wewe ndio. Lakini mambo ya kusema sijui nena la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, achana nayo. Unaona hizi ndo njama za wapotevu siku zote. Mambo kusema sijui chama fulani chama fulani, achana nayo, hata kama ni haki wakukataza tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wallahi ya am law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari. Na hii ni lugha Waswahili kuambia, ningekuwa na uwezo ningekutundia jua na mwezi kakupa. Manake hakuna tunu kama kumpa mtu jua na nne. Nyiwa barawa pia huita jua, au sema kama Mombasa jua yu, msinene jiwa tu. Lau wada'u shamsa, kuna zaidi, manake hakuna kitu ambacho kwamba cha thamani waweza kunipa kama jua, lakini hilo jua lau wakanipa wakaniwekea mkono wa kulia, wal qamara fi yasari, wakachukua na mwezi wakanipa mkono wa kushoto. Ala an wasi watakunipa mimi mke bora, watakunipa gari bora, watakunipa mali bora, wasijui watakunipa, wanipe jua, wanipe na mwezi ndani, ambao ni kitu ambacho kwamba takriban ni nini? Ni muhali, haliwezekani. Ala an atruka hadha al-amr, kwamba mimi niatane na hii dini, lan atruka, siwezi kuiata, hata yudhhirahu Allahu au ahlika duna, mpaka Mwenyezi Mungu aidhihirishe au minife. Bas hapo itakuwa sina tena uweza, lakini hakuna possibility ya kuwa mimi kuna siku, si ndio? Nina possibility, uwezekano kwamba kuna siku mimi nitaata kulingania hii dini. Na hapa tupata darsa, haki usiwate by any means.
Nesa sare, ndio usivate madamu ni haki, hufai kuata kwa kumridhisha mtu fulani, hufai kuata haki kwa ajili ya kumridhisha, sawa ni babako, sawa ni mamako, sawa ni mwalimu wako, madamu hii ni haki uwate kwa ajili ya kutaka kumridhisha yeye, haifai, ni haramu. Hapa Abu Talib baada ya kujua kwamba msimamo wa mwanawe ni kama hunu, akafurahi sana, akamwambia endelea, mimi sitokuata wewe. Na Abu Talib alipowajibu sasa, hapa Makureshi wakaamua sasa ni kufa kupona, ndipo wakaweka ile vikwazo vya kiuchumi vikamwathiri watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawa ndio sababu ya kufa mke Abu Talib alikufa Rajab, na mkewe Sayyidatuna Khadija naye akafa mwaka huo huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona amekosa ngome mbili kubwa hizi, na hapa hakuna maendeleo yoyote ila ni udhia, wate mimi nitoke. Akatoka kwenda Taif. Taif iko mbali na Maka 80 kilomita, kilomita 80. Mtume akaenda Taif akapata makubwa zaidi. Badala yeye aliona Taif ngai itakuwa hakuyamba Taif, akala na mawe chapo, pigwa kwa mawe, la ilaha illa Allah. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi kutoka Taif, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, walaqad na'lam annahu yadhiqu sadruk, sisi twajua kwamba kifua chako kimeshaingia dhiki, huna raha, bima yaqulun, kwa wanayoyasema wanaokufanyia. Sisi twajua wewe umeshaingiwa na dhiki, lakini usijali, sisi tumekupangia mikakati mizuri sana. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumpumbaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matatizo aliyokuwa ameyapata, kwa dhiki aliyokuwa amezipata, akaona hakuna ndia ya kumpumbaza huyu, hafai kupumbazwa hata duniani, hakuna jambo hata moja ndani ya dunia litafaa kumpumbaza yeye, ila tasliyatuhu ni kumpangia trip ya kutoka duniani kuja zake almalaul a'la. Ndio ikapatikana safari ya al-Isra na al-Mi'raj. Al-Isra na al-Mi'raj hakuna aipingao, hakuna apingao Isra na Mi'raj. Na ukipinga Isra huwa ni kafiri moja kwa moja, moja kwa moja kusema hakuna Isra, kwa sababu imethubutu kwa nafsi ya Qur'ani, subhana alladhi asra bi'abdihi. Ukipinga Mi'raji umekuwa fasik wewe, kwa sababu Mi'raji imethubutu katika hadithi tofauti tofauti. Hadithi sahihi ziko kwenye Bukhari na Muslim na Musnad Imam Ahmad na ghairu, vitabu vingi sana vimetaja. Isra ni safari ya kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa lengo, kama wengine kwambia lengo ilikuwa ni Mi'raji, lakini lengo ni Isra na lengo ni Mi'raji. Kwa nini kukatoka Isra na Mi'raji isiwe ni Mi'raji tu? Wengine kwambia alikuwa lengo akaenda kafaradhiwa swala tu, faradhi swala ingetoka pale, kwani pale hakuna mbingu Maka? Ingetoka pale pale oh. Lakini la kwanza kulikuwa kuna lengo kutaka kuonesha kwamba kuna good relationship between Masjid al-Haram na Masjid al-Aqsa, wa ila ingebaki Masjid al-Aqsa kivyake na Masjid al-Harami kivyake, hakuna alaka, hakuna connection baina ya Masjid al-Aqsa na Masjid al-Haram. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa alladhi barakna haula. Pili, kulikuwa kuna mambo muhimu yatakayo yajulikane katika hii tripu, na wewe ukisafiri uweze kutafuta mambo kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam Atwambia marartu lailata usriya bi, nilipita ule usiku wa Isra, bi Musa yusalli ala qabri. Wengine kumuita mtume ni kuburi, penda kutembelea makaburi. Hadithi iko kwenye Sahihi Muslim, anena marartu lailata usriya bi, mimi nilimpitia siku ambao kwamba mimi nimepekwa Isra na Miraji, nimepekwa Israi, nilimpitia Musa yusalli ala qabrihi. Tena akatwambia inda alkathibil ahmari, kwenye mtanga mwekundu. He, utusifia na kaburi lilivyo. Yo, we ukienda makaburini waambia we kaburi, alianza mtume kwa kuburi. Rihla ya Isra yote waambia mwanzo mpitie Musa. Ha? Pita Musa. Musa basi hana mahala pengine, wapi nimpitie? Kwenye kaburi. Kama kuna watu watapinga watu kupitia na pitia na makaburini, basi waoneshe kwamba kwenye safari tukufu huyu hakuna kitu cha kwanza aliambiwa, ila aliambiwa pita kwenye kaburi la Musa. Pili, akapitishwa Bethlehem. Bethlehem sio huitwa kizungu? Ha? Bethlehem. Haya, Bethlehem mpaka ulegeze milimi. Bethlehem, Baitulahmi. Jibrili akamwambia anzil wasalli hahuna, teremka uswali hapa. Hapa ni wapi? Amwambia hapa ni sehemu aliozaliwa Isa. Hapa ni sehemu aliozaliwa Isa. Kisha akapitishwa tena mahala ambako kwamba Turi Sina, sehemu Mwenyezi Mungu aliwahi kuzungumza na nani? Wakallama Allahu Musa, akamwambia unzul hahuna wasal, shuka hapa usali, tabaruk. Na leo watu kataa kutabaruk. Jamani, nitaka watu wazisome hizi hela hela. Kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataka baraka ya Musa, ataka baraka ya Isa, lakini kutuonesha sisi kwamba wewe ukisafiri, ikiwa kuna mahala pana athari ya fungamano na Mwenyezi Mungu, taka baraka na sehemu kama hayo. Hapa pia tupata nukta, kwa nini Musa apite sehemu zake mbili, Isa ni sehemu yake moja? Tupo ha? Musa mwanzo alipita kwenye kaburi, kisha mahala alipozungumza na Mwenyezi Mungu, na Isa ni mahala kuonesha kwamba umma wa Muhammad, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utasumbuliwa sana na Mayahudi. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utasumbuliwa sana na Mayahudi. One mpaka huyu mara mbili, pita hapa Musa, pita hapa Musa, na mwisho wa kuisha mtume wa mwisho aliokupambana naye panda shuka, yeye na nani? Musa. Mayahudi. Na Mwenyezi Mungu aliwaambia la tufsidunna fil ardhi marratayn. Mayahudi wabaya sana. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu yuampa Mtume sallallahu alaihi wasallam attention, hey Musa huyo, tahadhari watu wake. Na ndio ukaona mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam akipiga mifano akisema rahimallahu akhi Musa. Kwani wale mitume wengine hawakuudhiwa? Ha? Laqad udhiya akbara min hadha fasabar. Asli hakuna aliodhiwa kama Mtume Muhammad, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwatunga mno Mayahudi kuonesha mimi jamani namtambua Mtume ameudhiwa nne, ameudhiwa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumkosa ammi yake, mpaka kumkosa mke wake, mpaka kutolewa mui. Musa alikimbia yeye baada ya kumtwanga mtu ngumi. Fawakazahu Musa, kaza ngumi, unaona? Kazahu Musa, akamkaza ngumi, fakadha alayhi. Nene ngumi kwenye boxing hawezi hata kupigana ngumi, lakini angalia ngumi ya Musa. Kazahu Musa, kaza ngumi, fakadha alayhi, hapo hapo. Hakuna mtume aliudhiwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam awabembeleza, awakurubisha kujiona jamanini, Huyu nyinyi mtume wenu, mimi munipigao vita, mimi namtambua sana. Yule sahaba aliokuja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume safari moja alikwenda sehemu, kuna mbadui akamfanyia karam, akamfanyia qira, yani akamwandaa kwenda kwa jamaa hivi alidina hivi, jamaa nao akamwandaa nyama choma. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kufadhiliwa, hapendi. Siku hiyo na yule jamaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, siku ukija Maka, siku ukija Madina ndo kwangu, ulizia. Ule mbadui sio kweli, akafanya safari akaenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akamwandaa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwandaa hakutosheka, akamwambia salni ma tasha, niombe takacho. Opportunity kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu tofautiana. Kuna watu hapa utamani waitwe na rais aambiwe salni ma tasha, lakini shekhe akimwita akamwambia ndo niombe utakani, mwambia shekhe nitaka saa, nataka simu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia salni ma tasha, niombe utakalo. Yule bwana akamwambia nitaka ngamia niweze kumpanda kwenda nitakapo, nitaka na mbuzi niweze kukama kunwa kupata maziwa nitakayo. He. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usishindwe, asiwe ajuzatu Musa khairun minka, kile kizere cha Musa kisiwe ni bora kuliko wewe. He. Yani wewe ushindana na mwanamke ajuza, ajuz mwanamke wa Musa bora kunishinda mimi. Haya Rasulullah, wa mwanamke wa Musa ilikuwa iye? Akamwambia Nabii Allah Yusuf alitukua ahadi kwa watu wa Masri, wakiwa wataka kutoka wasiyate maiti yake Masri watoke nayo. Sasa kulitokea Nabii Allah Musa walikuwa wataka kutoka Masri na kaumu yake, kukapiga kiza. Hadithi sahihi, si masala ya ngano. Kukapiga kiza. Kulipopiga kiza, jamaa akauliza, mbona ghafula mtana hunu hakuna mvua, kiza, kuna nini lilotokea? Akamwambia Musa, Yusuf tuliahidiana na yeye kwamba akitaka kutoka tusitoke ila tu baada ya kubeba maiti yake. Sasa iko wapi maiti yake? Akamwambia hakuna iwao ila kuna kizee kimoya, kijana ike kizee kinyanya, yaani kwa ufupi kinyanya, hakuna iwao ila ni kinyanya. Sasa huyo kinyanya tampata iye? Ajuz huyo mwanamke wa Musa wale wakauliza, ya Rasulullah, hatupe habari. Ule mbadui akamwambia, hatupe habari huyo ajuza wa Musa ni vipi? Akamwambia ajuza wa Musa, hichi kizere cha Nabii Allah Musa ni kwamba Nabii Allah Yusuf aliwaambia, mimi ukinizika hapa, lakini ikiwa mmeamua nyinyi kutoka Masri, musitoke na mimi mkaniata hapa, lazima munihamishe. Sasa na hakuna yuo kaburi yake yule kile kizere tu. Musa, Nabii Allah Musa ikabidi aende kwa huyo kizere, amwambie, bwana sikiliza, sisi tunataka kutoka Masri na Yusuf alitukua ahadi kwamba watu wasitoke mpaka baada ya kufanya nini? Kutoka na yeye. Kwa hiyo na sisi tunataka kutoka na maambiwa kaburi yake hakuna yuao ila ni wewe. Sasa akamwambia, kweli mimi najua, lakini nataka sharti moja ndo nitakwambia. Ukinikubalia hiyo sharti basi mimi nitakukubalia. Haya, sharti gani? Akamwambia sharti yenyewe, as'aluka murafakataka fil janna, nataka niwe rafiki yako peponi.
Nataka niwe rafiki yako peponi. Musa akamwambia hilo siwezi kukujibu. Kwa rafiki yangu peponi, pepo si yangu, pepo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ngoja nimuombe ya Rab, ule kizere amenishartiza kwamba lazima niwe rafiki. Akamwambia mkubalie. Sasa Mtume swalla sallam akamwambia yule mbadui, usishindwe na huyu, wewe shindwe na huyu, wewe kwenda kuja kwangu mimi ukaomba ngamia, nitakupa ngamia licha moya, hata ngamia kiwanda kizima, lakini usishindwe. Mwendani wako angalia, mkwenda kuomba as'aluka murafaqataka fil janna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafunga safari yake mpaka Baitul Maqdis. Akafika Baitul Maqdis, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia ni mwenye kuswali, kuwaswalisha mitume, akawa imamu wa mitume. Swalla imama, aliswali hali kuwa ni imamu wa maamuma, ni mitume, maamuma si matalaba, aliswalisha mitume wote. Na hapa Mwenyezi Mungu kufanya hili ni kutaka kuonesha kwamba mitume wote kwa uslubi wa tofauti tofauti, lakini lengo dini ni kitu kimoya, kwamba mila yote ya mitume ni mila moya, na malengo ya mitume wote malengo yao ni nini? Ni mamoya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuswalisha akaonana na mitume kadhaa hapo, akasalimiana nao, ndipo akaanza safari sasa ya Al-Mi'raj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Hapa kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kutuonesha kwamba hii safari amempelekesha kwa mwili na roho. Sababu kiakili mimi nikikwambia do, jana naota niko New York bwana, napiga dina na fulani na fulani, utanikatalia? Ha, we bwana, yani wewe umeota uko New York na magharibi mathalan, nimelala wewe ukaja ukaniambia Izudin, naam, umeswalisha, la haula, usingizi uko umenitukua. Tena onesha ulikuwa uko mbali wewe. Ah, ni hata nilikuwa New York baba. Nakwambia hasalala mara moja hii. Kila mmoja akubali usingizini waweza kwenda popote, au sio? Lakini mtu akwambie bwana, angalia, jana mimi ninakwenda New York na leo ninarudi hapa. Wewe wakupelekwa Mathare hata Potriza hapakufai, au sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuwaelezea wale walipokanusha, hii ni alama kwamba wao walijua kwamba yeye amewaambia mimi nimekwenda kama mimi sikuota. He, sisi twenda nadhribu akbada al-ibili shahran dhihaban wa shahran iyaban, mwezi twenda tena kwa ngamia na mwezi twarudi. Wewe watuambia sasa, pengine mtu atasalala, lakini watu kiwaenda mwezi, wajua siku zote safari yatukua kuwa aksia. Ikiwa wewe waweza kwenda hapa mpaka Kisauni au tuseme hapa mpaka Kilifi kwa miguu, utaweza kutukua masaa mangapi? Nene masaa 10, si ndio? Ukiwa utakwenda kwa miguu, mtu akwambia bwana wewe hapa mpaka Kilifi utaweza kwenda kwa, sema mimi siku 2, sawa, kwa miguu. Kwa baskili kama ule ni siku 2, baskili bila shaka itapungua, au sio? Ikiwa kwa Honda itapungua, ikiwa kwa gari itapungua, ikiwa ni umefahamu, kwa ndege kuwa aksia. Kila kile chombo kikiwa kina nguvu zaidi na masafa hupungua. Ikiwa ni kwa ndege chata itapungua, ikiwa ni kwa jet, ikiwa sasa ni kwa Air Concorde, ikiwa sasa ni kwa rocket, ona sasa, ikiwa ni kwa nguvu ya Allah. Sasa wewe sawirisha wewe mwenyewe, Zamani watu walikuwa kwa kenda hija, wakitoka huku kabla ya hija kwa miezi mitatu, yani kabla Ramadhani kwa miezi mitatu, na wakirudi baada ya Ramadhani, wakirudi baada ya hija kwa baada ya miezi mitatu ndo usikilia. Yani mtu akia ndo tuwaulize mfungo sita akia maraini Arafa ilikuwa lini? Mfungo sita ndo wewe utapata kujua Arafa ilikuwa lini. Lakini leo akiondoka wewe tu hapa baada ya masaa 4, na ni hizi kwa huku kwetu tu kwamba hakuna mabusinessman, lakini ungekuwa wafanyabiashara sasa wangetukua zile ndege za lisali moja tu, pia huona kuketi ndegeni masaa 4 wewe umetundika huko yu kwa yu tu. Araaitum nana ile aya katika surati Tabaraka, ma fi sama aamintum awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wayaqbidna ma yumsikuhunna la ilaha illa Allah. Tena ukamwona na mtu tena kwambia mimi nikiingia ndegeni na lala, mwambie wewe uweza hiyo ukalala? Hasa ukisafiri na Emirate mapilot wake wewe amini, lakini wewe halali duniani huamini pilot ya kupeka ndege, hamwamini pilot apeka dunia. Subhanallah. Angalia mwanadamu. Mwanadamu uko tayari kumwamini pilot mzungu, lakini hawezi kumwamini pilot Allah. Duniani umwambia bwana hakulaliki bwana, balaa tupu. Kwa nini wewe ndegeni ukaweza kulala? Kikuangusha ule. Wale mapilot lao wakashikwa na kifafa pale ndani, si kazi ipo hiyo. Mungu akawateremshia zifafa ghafula. Haya, mtihani hapo huko. Haja kubwa na ndogo lazima zije kwa mpigo hapo. Na matapiko kwa juu. Mwambie sasa jamani, mapilot wameshikwa na vifafa hapa. Au wamepata na fahamu tu wote wawili. Ha, si hatari. Ma yumsikuhunna illa arrahman. Lakini wewe ukawa kipelekacho na Mwenyezi Mungu wewe hukikubali. Kuwa aksia. Kwa hiyo safari ya Isra na Miraji isikusumbue ilikuwa kwenda vipi, kwenda vipi. Kama ilikuwa umeambiwa umepelekwa sijui na kampuni gani, ni Allah. Wewe kwako wewe la Mungu lina tabu. Huliamini? Kwa hiyo ndio wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia wale walisema haiwezekani. Ha, sasa haiwezekani, nifanye nini mpaka niwaoneshe kama imewezekana? Wewe umekwenda kweli Baitul Maqdis eh? Hai, tupe dalili, tuelezee hiyo Baitul Maqdis, sisi tunajua sana. Ndio Waswahili kwambia ndiye mtu mrongo mfupi. Mtu amekuelezea kitu mwambie haya, kul hatu burhanakum, tupe dalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasifia Baitul Maqdis ina kuta mbili yao, kisha ndo utapata kama nini, kisha ndo upate mlango, kuna arch. Na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli haziwi wayua, Mtume hakwenda kuangalia msikiti uko iye. Kisha Mtume amepelekwa usiku, kisha usiku wenyewe hakuna spotlight, hakuna hata kandili. Unajua saa nyingine wewe enda mahala, mimi naenda kuitembelea. Mimi hapa niko Mombasa takriban mwaka wa 4 pale Shibu, kanaambia yale madirisha yake yamekaa vipi? Simesikika hata kuangalia madirisha yake yamekaa vipi. Na huu mwaka wa 4 Mtume amekwenda usiku mmoja na amerudi usiku ono ono. Na yeye hakwenda kwamba yeye atakwenda kuangalia kupekua msikiti. Haya ataka kwanza mambo ya kike, wanawake ndo akiingia mahala atatunda, akitoka atakuelezea mashallah nyumbani kwake basi zile tiles za ukutani. Wewe mwanamume weza kwenda mahala siku zote na ukirudi ukaambiwa bwana uona ile tiles pale zimefanya kuvundika vundika wapi? Hata hujui kamwe. Hata hujui kamwe. Lakini wanawake wana tabia wao kutaka kutamali. Naweza kukwambia wewe ukitaka kuiwa kitu kina kasoro mtume mwanamke. Maana yake mwanamke atakipeleleza, hakuna hodari kuchunguza kama mwanamke. Mtume swalla sallam akawa hajui, akawauliza wale. Abu Jahali akamwambia tabban laka ya Muhammad, alihadha jamaatana. Kisa cha Isra na Miraji ni kirefu sana, na mbinguni kulitokea mambo mengi ya kuona mashitatu Firauni, ya kupambana na mfano wa ng'ombe kutoka kwenye tundu akashindwa kurudi. Ilhasili, natija katika safari kama hii ina mawaidha yatakiwa kila Muislamu aketi aipekue in details, si history ya kusoma Kama tusomavyo history nyingine zozote tukasoma tu hivi hivi, la, ni durusun wa ibar, ni darasa ambayo kwamba ina mazingatiwa makubwa sana, yatakiwa tujitolee sana kwa kupenda kukisikiliza sana kiswa kama hichi ili tufaidike. Wanawake wana masomo yao wayapata, wa vijana wana masomo yao wayapata. Kuna masala mengi huzuka, watu kusema kwamba Mtume swalla sallam alisikia sate za Bilali, miguu ya Bilali, akamuuliza Bilali, wewe una amali gani ya siri wafanya? Mmesikia miguu yako ukitembea mbinguni? Akamwambia mimi sitawadhi ila huswali raka mbili. Ilikuwa hata swala haiyafaradhiwa, hupata iye Bilali akaswali. Bila shaka twayua sisi kwamba swala ilikuweko, lakini si hii swala tuiswalio sisi, kwa sababu Mtume alikiabudu, Mtume alikiswali kabla hii. Kwa hiyo swala ilikuweko, udhu ulikuweko, lakini udhu uliokuweko si kama udhu hunu, swala iliyokuweko si kama swala hii. Na hapa saa nyingine watu wengine huyo akakuuliza kwambia Bilali alibashiriwa pepo, sisi tulikuwa tunataka bishara gani? Mtume alimsikia haswa peponi, na wayua kwambia ingia peponi hatoki. Sasa labda umtoe wewe, ingia peponi hatoki. Mtume alikwenda kumdirika haswa, wewe hata kabashiriwa hiye tena, lakini Bilali hakubashiriwa pepo. He, Mtume alikwenda kumdirika tayari huko hutembea mwenyewe. Mambo mimi na wewe, wewe atakuyua alobashiriwa, wewe hutakuyua wewe, wewe umebashiriwa, huyu abashiriwa. Fanya bidii na wewe ingia kwenye bishara. Yako mambo mengi Mtume swalla sallam akisema mwenye kufanya ataingia peponi, mwenye kufanya ataingia peponi, mwenye kufanya ataingia peponi, lakini je, twayataka? Angalia Mtume swalla sallam, kama juzi nakumbuka kuna mwanamke aliniuliza atakuyua wanawake waliobashiriwa peponi. Kamwambia wanawake waliobashiriwa peponi ni wengi sana, Nana Khadija, Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Fatima, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Anas, mamake Anas, mke wake Sayyidina Abubakar Siddiqi, Hafsa, imekuwa hadithi haswa innaha sawama qawama wa hiya zawjatuka fil janna. Na wewe pia mwanamke ulioko siku hizi ukitaka kuingia peponi, bishara pia Mtume amenena, akanena ayyuma mra'atin sallat khamsaha samat shahraha ata'at hafidhat farjaha ata'at zawjaha, musawighat arba'a, mambo manne tu. Mwanamke aloswali faradhi zake tano zote, mwanamke yoyote, Mtume hakunena wewe mwanamke, amenena mwanamke yoyote, ayuma mra'atin sallat khamsaha, akaswali swala zake tano, samat shahraha, akafunga Ramadhani. Manake aliua wanawake kwa korofi kwa kufunga, wapitisha hili na hili na sababu hivi, sikujua nilikuwa nanyonyesha, mara nilikuwa sijui na umito, mara hivi, mara ndo saumu imekula kona, hakuilipa. Samat shahraha, akafunga ule mwezi wake wa Ramadhani kisawasawa. Hafidhat farjaha, akahifadhi tupu, akawa tupu yake haitotezewa ila na mumewe. Ataat zaujaha, hapa ndipo pagumu, akamtii mumewe, akamsubiri yeye, atamani wendani wake umtiatia, weka tu msikilize mumeo. Lakini mimi nataka kumtii mume wangu kwa sababu kuna hili. Ya Rasulullah, huyu mwanamke akiyafanya mambo manne atapata nini? Qila laha yauma alqiyama idkhulil jannata min abwabiha thamania shi'ti. Pepo ina milango minane, chagua wewe wataka upi? Kuingia geti namba 1, namba 2, namba 3, mageti manane chagua. Mwanamume hajapata, hakuna hadithi hata moja mwanamume ameambiwa chagua. Iko hadithi ya kwamba hufunguliwa milango yake minane, lakini chagua ha. Mwanamke ndo ameambiwa. Ona sasa, mwanamke kuna bishara mpaka mwanamke wa sasa, mambo manne tu. Hela haya mambo manne mwanamke wewe hukushinda kwa ajili ya uingie peponi kwa mlango utakao. Leo ungeambiwa uingie State House kwa mlango utakao, ungekuwa tayari. Pepo huisi kima chake. Kwa hiyo safari ya Isra na Miraji ni safari yatakiwa isomwe kila siku, sisomwe Rajabu tu, kila siku yastahiki kusomwa. Na matatizo masikitiko ni kwamba watu hutulalamika sisi, nyinyi ukifika Rajabu soma Miraji, nyinyi someni Ramadhani.
Wao si Rajabu si Ramadhani, yani wao kila miezi sisi tukifanya jambo wao hulalamika. Tukisoma maulidi mfungo sita nena basi nyinyi soma mfungo sita tu. Nyinyi someni hela somani nyinyi mwaka mzima, sisi tutawasikiliza tu. Wao hawasomi siku zote na wasomao mbala. Hiyao sisi kuweka zikao za Rajabu za kuelezea Isra na Miraji mbala. Wao hawaweki kabisa. Wekani unkumtangaza Mtume, nkueleza tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ameweka Rajabu, weka Shabani, mwingine weka Ramadhani, mwingine weka mfungo kwanza. Mwaka mzima watu waizungumzia Isra na Miraji, la haraj. Sababu yaliyomo kwenye Isra na Miraji ni durusun mutakamila, darasa ambayo kwamba wewe lao ukaishi na ile rihla ya Isra na Miraji, basi insha Allah taala min alfaizin. Kwa haya si machache, ni mengi. Maana yake si machache. Kila kitaka kunyamaa Mukhtar unaambia bado endelea. Nene, kama alivyonena Mtume swalla sallam, hi yani engeza, zidni. Lakini wama minna illa lahu. Katika safari ya Miraji kuna mahala Jibril amwambia Mtume, hapa tosha, palipobaki nenda wewe pekee. Kwa hiyo Mukhtari hapa pilofika, wama minna illa lahu maqamun. Mwenyezi Mungu atupe baraka, baraka na siri ya hii safari insha Allah taala, atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.